Kamanda wa polisi mkoa wa Geita ACP Safia Jongo anasema mtuhumiwa huyo alifanya mauaji hayo ili kumiliki mali za mke wake ambaye pia ni mfanyabiashara wa samaki katika Ziwa Victoria.
Yule baba alishiriki kwenye wizi wa betri za kuendeshea mitumbwi 40. Sasa yule mama akawa anaongea mara kwa mara kwamba nimeshamng'amua mwizi wangu, nitamtaja tu, nimeshamng'amua mwizi wangu, nitamtaja. Kwa hiyo inaonekana yule baba kutokana na ile guilty consciousness kwamba yule mama ameshang'amua kwamba yeye ndio mwizi wa zile betri. Siku hiyo ya tukio walikuwa wamekaa sebuleni na watoto wao ambao ni watoto wa yule mama. Wakaongea mpaka kwenye saa 4 usiku. Watoto wakaamua kwenda kulala sasa kwenye nyumba ya jirani na hiyo nyumba ambayo baba na mama walikuwa wamelala. Na waliwaona kabisa wakiingia chumbani kufunga milango na wao ndo wakatoka.
Kamanda Jongo anasema mtuhumiwa huyo alimvizia mke wake wakati wamelala usiku wa manane na kumshambulia kisha kukimbia pasipojulikana baada ya watoto wake kuamka pamoja na majirani kufika eneo la tukio.
Lakini kabla hawajaifikia ile nyumba ambayo wao wanalala, wakasikia kelele, mama yao akipiga kelele kwamba ananiua, njooni ananiua, njooni ananiua. Kwa hiyo watoto wakarudi. Walivyorudi wakakuta ule mlango wa baba na mama wamejifungia kwa chumbani na yule mzee akiendelea kumjeruhi yule mama kwa mapanga. Kwa hiyo kilichotokea, wale watoto wakavunja mlango. Walipovunja mlango, yule baba akawa standby na panga lake. Akawa anataka kumpiga huyo mtoto ambaye alikuwa ametangulia mbele wa kike. Yule mtoto alivyokwepa ndio yule baba alipopata upenyo na kukimbia, na yule marehemu alimpeleka hospitali, lakini alifariki wakati anaendelea kufanyiwa matibabu.
Jeshi la polisi limeitaka jamii kuacha vitendo vya mauaji kugombania mali za familia, hali inaongeza chuki, uhasama kwa familia na kusababisha visasi.
Kwa hiyo kiini cha tukio hili ni tamaa ya mali. Bali nichukue nafasi hii kutoa wito kwa jamii. Tutafute kwa jasho letu. Kila siku naendelea kusema kwamba matukio kama haya ni matokeo ya kutokuwa na hofu ya Mungu, kutokuwa na kuamini kwamba kutafuta riziki unapewa na Mungu. Matokeo yake unafanya matendo ambayo badala ya wanasema matokeo ya dhambi huzaa mauti. Dhambi ya kwanza ilikuwa ni ya wizi, dhambi ya pili ikawa tena ikaja ikazaa mauti. Kwa hiyo tuangalie, lakini pia nichukue nafasi hii kuwasihi wananchi kwa ujumla, tutoe taarifa za viashiria vya uhalifu.
Nikiripoti kutoka ofisi za kamanda wa polisi mkoa wa Geita, Basil Elias, ITV.